Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Kipindi hiki kinatoa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kwa kuwaelimisha watumiaji waweze kujua haki na wajibu wao wakati watumiapo huduma za mawasiliano.
Mimi jina langu ni Shabani Bakari. Kazi yangu ni bodaboda. Kazi yangu nimeifanya kwa muda wa miaka 10 kwa sasa. Kuhusu swala la bodaboda ni kuamka asubuhi sana, aidha saa 12, kuwahi mapema kupata abiria wale ambao wanasafiri aidha kwenda mikoani au aidha kwenda kwenye makazi yao mbalimbali ya kiserikali, ya kijamii. Kwa lazima uamke asubuhi na jioni lazima wakirudi na wewe unapata kipato zaidi. Ndio wanakupigia simu, ba nenda sokoni kanichukulie ndizi au kanichukulie samaki au kanichukulie nyama ulete nyumbani. Hiyo ni kawaida ya kupigiwa simu za namna hiyo.
Mimi naitwa Sefu Maigi. Hii kazi mpaka sasa hivi ina muda mrefu kwangu, kama miaka 15 nipo kwenye hii kazi. Kawaida naamka saa 11 sawa. Huwa nikishaamka saa 11 naandaa kwanza watoto wa shule, nawapeleka shuleni. Baada ya hapo ndo naanza kufanya mawasiliano na wateja wangu ambao wapo sehemu husika, nawafuata, nawapeleka kwenye shughuli zao. Ikishafika mpaka mida ya mchana, ikishafika mida ya jioni watanipigia simu, nitawafuata, naenda kuwachukulia bidhaa zao, nazipeleka sehemu husika za kwenda kufanya biashara zao.
Naitwa Pastori Filipo Msele. Kazi nimefanya takriban kama miaka 2. Tunahitaji kuamka mapema, maana yani kuamka kwako mapema na riziki ndivyo utakavyopata riziki ya kutosha. Kwa hiyo tunaamka saa 10 na kuna wengine wanaamka saa 11, kuna wengine wanaamka saa 11:30. Ni kulingana na jinsi mtu amejipangilia na wateja zake. Maana kuna wateja wengine wanawahi, wengine wanachelewa. Kwa hiyo yani muhimu kama bodaboda sisi huwa tunajidamka mapema sana.
Katika mawasiliano kwenye kazi yangu napata kipato kikubwa kupitia simu yangu ya mkononi, na imenisaidia sana mpaka sasa. Na kikubwa tunahitaji uboreshaji wa mawasiliano yawe mazuri ili tuzidi kupata kipato zaidi.
Huduma za mawasiliano zinachangia kipato changu mimi kwa ujumla kwa kuwasiliana na wateja wangu. Abiria wananipigia simu, nifate huku, namfuata, nampeleka safari yake, ananipa riziki yangu. Huwa anapata kipato muda mwingine kwa kupitia mawasiliano. Mara nyingi huwa simu naitumia kwa mawasiliano kwa ajili kama hivi abiria au kuwasiliana tu na ndugu zangu walioko mbali, kupata mawasiliano nao.
Kwa majina naitwa Hamisi Mtolo. Kazi yangu ya bodaboda ninayo sasa ni miaka takribani 4. Kwa huduma ya mawasiliano kwa upande wetu sisi bodaboda inakuwa inatusaidia kwa sababu kwanza tuna wateja wetu wa simu, tunatumia mawasiliano kwa sababu tunanufaika nayo kwa kutumia mawasiliano. Kwanza unaweza ukapigiwa simu, bwana, naomba niletee vitunguu, niletee karoti au viazi, kwa sababu mimi sokoni hapa najulikana, nakuja na mpointia hivyo vitu halafu nampelekea. Kwa hiyo hapo nimetumia huduma ya simu.
Kwa hiyo huwa tunanufaika nayo pia.
Kwa majina naitwa Hamisi Ngulale, na kwenye kazi hii sina muda mrefu sana, lakini na kama miaka 2 hivi. Kiukweli kwenye huduma za mawasiliano tuseme tu tuweke wazi kwamba huwa zinatusaidia kwa sababu ndio njia rahisi za kufanya kazi kwenye mazingira magumu ambayo unaweza kawa wakati mwingine labda ikatokea huko mbali, lakini kwa kupitia mawasiliano ukajikuta kwamba unatengeneza mazingira ya kazi yanakuwa vizuri na unayaweka sawa.
Mimi naitwa Nasoro Ndumbo. Nimefanya hii kazi ya bodaboda takriban kama ndani ya miaka 5 mpaka hivi sasa. Katika utekelezaji wa shughuli zangu za kila siku, sasa natumia mawasiliano kuwapata wateja wangu na nafikisha huduma nzuri kutumia mawasiliano.
Kwa majina naitwa Frank Jordan, nipo kwenye bodaboda takribani sasa hivi miaka kama 5 hivi nafika. Huduma mawasiliano kwa njia ya simu kwangu mimi na umuhimu sana, tena manufaa makubwa sana. Nikiangalia kutokana na shughuli zangu ninazozifanya, simu inakuwa inanisaidia sana upande wa mawasiliano, kwa sababu kuna abiria wengine nakuta naongea nao kwa njia ya simu. Kwa hiyo inaninufaisha kwa namna moja au nyingine, pia inaniingizia kipato ninapozungumzia swala zima la mawasiliano. Huduma ninazozitoa mimi ina maana kwamba labda pale ninapokuwa na mteja wangu yuko mbali na mimi, anapohitaji bidhaa labda kutoka sokoni, au ukiangalia mimi nipo mazingira ya sokoni, labda muda unambana, hawezi kuja sokoni, nafanya naye mawasiliano, naweza kumchukulia bidhaa nampelekea. Napata faida kwa staili hiyo. Kwa hiyo na maisha yanaendelea yani.
Kwa kutumia mawasiliano na huduma zetu za bodaboda zinashirikiana kwa namna moja ama nyingine, kwamba kwenda kumchukua abiria na pia kushughulikia na kazi za nyumbani.
Huduma za mawasiliano unatumia na wateja ambao wateja wangu wa siku zote, kwamba wanapokuwa na shida na mimi wananipigia simu nafuata sehemu walipo, au labda kuna sehemu kuna mizigo yao wananielekeza, huwa naifuata, naichukua, naipeleka sehemu husika.
Simu zinasaidia tu, maana kuna abiria wengine labda ataweza akawa na salio. Kwa hiyo ina maana wewe bodaboda kama una salio, hata kama amekuandikia message basi unampigia. Labda kuna wengine wanapenda kuamka mapema ili kuwahi gari za kwanza kwa ajili ya kwenda kununua mizigo yao Dar es Salaam. Basi huwa tunawapeleka Msamvu, wanapanda gari wanaenda Dar es Salaam kununua mizigo yao. Kwa hiyo mawasiliano ya simu ni mazuri. Maana yani kama una simu ina maana pia huwezi kupata kazi. Lakini pia tunapata kazi nyingi kupitia kwa wateja zetu hawa wanaosafiri safiri kwa sababu ya simu. Mtu ataweza kuagiza nenda sehemu fulani kwenye magari fulani, nenda kanichukulie mzigo wangu. Tunaenda tunawachukulia mizigo, tunapata riziki. Maana kuna mwingine labda anataka aende hospitalini kwa ajili ya kuangalia mgonjwa, tunapeleka. Kuna wengine sio simu, kijiweni tu. Unakaa kijiweni anakuja nipeleke sehemu fulani hivyo hivyo. Na kuna wengine wa simu.
Huwa tunakumbana na wateja wa aina mbalimbali. Wakiwepo wateja wetu wa kila siku hawa wa hapa na nje ya umu, unakuta wengine labda ukawa huko kwenye safari ukakuta kwamba labda mteja wako wa kila siku akakupigia simu, bwana niko sehemu fulani nahitaji unipeleke labda sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio kitu ambacho kinakuwa tu kinatusaidia na tunajivunia kwa kupitia hivyo kwa kweli. Asili ya hapa sehemu kwenye kijiwe chetu hiki, asilimia kubwa asubuhi huwa tunakuwaga na wateja hawa mizigo. Unakuta kwamba wachukua mzigo labda wapeleka soko kubwa, wachukua mzigo labda wapeleka nane nane, wapeleka ni hivyo.
Kuna wateja wa design artist kama wote huwaga wanatumia mawasiliano, na ndio kitu ambacho kinachonirahisisha mimi kwenye shughuli zangu kujipatia riziki, kwa sababu mawasiliano yanarahisisha na yanatusaidia sana katika shughuli zetu za kila siku. Kama sasa hivi nishapigiwa simu, bwana nenda Msamvu kachukue mzigo niletee hapa, na bila mawasiliano ili riziki, na maana kwa leo nisingefanyeje, nisingeipata.
Mimi naitwa Bernard Peter Banzi. Nimekuja hapa sokoni kwa ajili ya kupata mahitaji ya familia na jamii ambayo nazunguka nayo. Kwa kweli kwa muda wa sasa katika karne hii, katika maendeleo ya jamii, huduma za mawasiliano ni muhimu sana. Kwa sababu zaidi ya kupashana habari, pia huduma za mawasiliano zinaelimisha.
Hata kama wewe hujui mambo fulani jinsi yanavyoendelea katika jamii nyingine, utajifunza jamii nyingine inafanya nini, wana taarifa gani, wana maendeleo gani, na hapo pia na wewe utakuwa umejifunza kitu cha kufanya katika jamii.
Naitwa Augustino Salum Msemwa, nafanya biashara ya kebichi na uza bei ya jumla na rejareja. Mawasiliano yanasaidia vizuri kwa sababu siwi na haja ya kwenda mpaka shamba, napiga simu, mzigo naletewa na natuma tena hela kupitia mawasiliano hayo hayo.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Kipindi hiki kinatoa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kwa kuwaelimisha watumiaji waweze kujua haki na wajibu wao wakati watumiapo huduma za mawasiliano.
Huduma za mawasiliano changamoto zake, muda ambao mtandao unakuwa hausomi, napata tabu kupata mawasiliano na abiria yangu.
Kwa kweli changamoto kwangu mimi labda tu itokee tu labda mitandao, labda naweza nikamtafuta mtu labda mtandao unasumbua, ndio changamoto ambayo naweza kaipata kwangu.
Kwa sababu kuna wakati unakuta unapiga simu waambiwa namba inatumika, kumbe iko hewani, au namba haipatikani, kumbe iko hewani.
Hamna changamoto kubwa, kwa sababu kama kuna tatizo labda la mawasiliano, wakati mwingine wanatoa taarifa kwamba kutakuwa na shida hii na hii, kwa hiyo tunaomba msamaha jamani, lakini haitachukua muda. Kwa hiyo mimi yani wala sioni tatizo kwa kweli. Mawasiliano ni mazuri, na kuna wengine yani kama usipokuwa na mawasiliano hata kipato kinapungua. Kwa hiyo mawasiliano ni mazuri sana.
Changamoto ziko nyingi sana, ingawa siwezi kuzitaja zote, labda tu niseme moja. Changamoto unayokutana nayo wakati mwingine, unaweza labda mtu anaweza kukupigia simu, bwana nichukulie bidhaa bwana, ukija huku labda nitakujumlishia na hela yako, utanichukulia bidhaa na usafiri. Unatoa hela yako mfukoni, unachukua bidhaa, unafika kule yani. Mwisho wa siku ukifika lile eneo ambalo mlopatana mkutano yani, unapiga simu haipatikani. Kwa hiyo unapata hasara wewe sasa, inabidi sasa urudi na mzigo na ile bidhaa, unarudi mpaka mtaani ulipoitoa. Mwisho wa siku unaweza ukauza hata kwa bei ya hasara tu, kwa sababu tu ya kutaka tu kufidia ile fidia ya ile mtu ambaye ulikuwa umepatana naye. Changamoto kama hiyo hapo unakutana nayo wakati mwingine. Ni changamoto za kawaida, sio kusema kubwa sana, hamna.
Kwa mfano mteja anakupigia simu, njoo sehemu fulani, unafika eneo la tukio unamkuta mteja ameshaondoka. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunazokutana nazo kwa mawasiliano, kwa maana yeye alikupigia simu uende ukamfuate, alafu mwisho wa siku unakuta kwamba mteja ameshaondoka, amesema labda umechelewa. Kwa hiyo unajikuta kwamba umeshapoteza na mafuta. Ni vyema ungetulia tu mahali pale ambapo ulipokuwepo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kama hizo tunazokutana nazo.
Mawasiliano sio wote wanayatumia kwa manufaa kama tunayopata sisi bodaboda. Mwingine anaweza kaomba namba yako akakupigia simu, lakini akawa na nia nyingine tofauti, kwa sababu mimi na chombo cha moto kwa maana ya bodaboda, bwana njoo sehemu fulani. Mwisho wa siku unaenda pale, kumbe kuna watu tayari wapo pale amewaandaa kwa ajili ya uhalifu. Anaweza wakanifanyia jambo ambalo wakanichukulia bodaboda yangu, alafu nikabaki pale nahangaika kwa sababu nakuwa niko peke yangu. Tahadhari huwa tunachukua, jambo la kwanza tunakimbilia polisi kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kwamba nimeibiwa pikipiki.
Mimi binafsi kuna siku moja nimekaa hapa ukapigiwa simu na mteja wangu mkubwa kwamba alikuwa na mzigo wake hapo sehemu moja wanaita Bangwe. Huwa tunawabebeaga mizigo yao hii, unakuta ya manyanya chungwa haya, karoti na vinginevyo. Sasa siku hiyo nakumbuka nimetoka kwenda kuchukua mzigo, ulikuwa karoti. Lakini bahati nzuri au mbaya nafika pale sehemu ya tukio, Yule mteja wangu alikuwa hakupatikana, na baada ya kufika pale pia naye sikumkuta maeneo aliyonielekeza. Kwa hiyo ni tukio ambalo mimi kwangu limekuwa lina historia na siwezi kulisahau.
Mnamo kama mwaka jana hivi, muda kama kwenye saa 2:30 hivi, kama utakuwa mwenyeji kidogo, nahisi utakuwa mwenyeji na maarufu maeneo mtaa mmoja unaitwa Kariakoo hapo mjini hapo. Nimepata abiria mmoja nikamwambia bwana nipeleke bwana Kichangani. Ila tunakwenda tunarudi. Nikamwambia shilingi ngapi? Nikamwambia ile bei ambayo kidogo ya kwenda na kurudi kama shilingi elfu kwenda shilingi 2000 kurudi mara shilingi 4000. Akamwambia sawa. Ila unatumia, nikatoka nikamuuliza mimi tunatumia muda gani? Akamwambia hamna muda ambao tuna muda mrefu kutumia, ni kama dakika 2-3, kwa sababu nachukua tu kitu nani kifaa changu tunafanyaje? Tunarudi. Nikamwambia mna shida. Mimi nikaenda naye. Baada kwenda naye akaniambia bwana nimeshafika hapa nyumbani. Baada kufika ananiambia alikuwa na kasimu chake. Kama unavyojua mambo ya mawasiliano, tukaamini kwamba mawasiliano yanarahisisha kila kitu. Akampigia mhusika wake. Bwana mimi nipo hapa nishafika. Hasa kumbe ile simu ilikuwa salio bwana ilikuwa imemwishia. Akamwambia bwana hauna simu ambayo ina salio? Sababu ilikuwa na simu hizi mbili. Kulikuwa na sababu hizi simu mbili nilichukua kwa namba kwa sababu hii moja kishachaji basi moja ifanyeje? Nipate mawasiliano. Ehe. Basi nikampa ile simu moja nikamwambia bwana hii simu nasa ina salio. Baada ya kumpatia simu yeye akapiga. Baada ya kupiga simu ikawa na kweli ilikuwa inaita. Alipokuwa anaongea pale alo, ikawa anaenda sababu ile nyumba ilikuwa kubwa, afu nyuma kuna mabanda na kuna kichochoro kidogo. Baada ya kuingia kwenye kichochoro mimi nikaamini kwamba yeye akaniambia bwana mimi nakaa mabanda ya nyuma, ila kuna hichi kichochoro mimi nikiingia nachukua hicho kifaa tunarudi. Mika nimeamini yule bwana akachukua simu akafanya mawasiliano kwa na anaenda anaelekea kwenye kile kichochoro. Baada ya kiangalia hapa dakika zinayoma, dakika zinayoyoma, dakika zinayoma, masaa yanafanyeje? Yanatokomea. Mimi niko na muda huu kutokana na huyu abiria wangu Bamba mienda au amefika sehemu hii hapa, kwa muda huo sio rahisi kuonekana hilo swali fanyeje hajafanikisha. Mimi nikatoka. Baada kutoka nikaenda hapa kuuliza ile nyumba, na kweli kulikuwa kuna kichochoro, kumbe kuna kichochoro kingine kinatokea nyumba ya pili. Nikamuuliza mhusika mmoja ambaye ile nyumba, bwana salama kaka, salama bwana, kwema kwema bwana, mimi ni boda boda nimefika hapo nje, ila kulikuwa kuna abiria wangu. Baada ya kumshusha akaniambia anaelekea hapa nyuma. Je, huyu abiria wangu yupo? Kamba ndugu yangu, hapa sisi tunaishi watu wawili. Mimi na bi mkubwa wangu hapo, mbona tayari bi mkubwa alikuwa muda kwenye saa 2:30 alikuwa anakula chakula. Mimi na huyu abiria na hii nyumba, ijapokuwa unaona kuna mabanda na hii nyumba kubwa, sisi hatuna wapangaji. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amenichukua ameelekeza kwamba nyumba nje anapoishi si kweli. Kwa hiyo bwana mdogo, usipoteze muda, usipoteze dakika. Wewe nenda kafanya shughuli zako nyingine. Basi mimi sikuwa na njia mbadala nyingine, kwa sababu hakika na bwana alihakikisha kwamba nyumba hiyo ndio anapoishi. Na mimi bwana baada ya kumuelekeza hata Alisa kama hapa hamna mtu anayefanyaje? Aliishi na tuna mpangaji hata mtu mmoja. Basi mimi basi pale nikachukua maji nikana, basi nikarudi pale kijiweni, nikaangalia risk lingine linalofanyaje linalopatikana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo siwezi kuisahau katika shughuli zangu za bodaboda. Wito kwa bodaboda wenzangu, kwanza wachukue tahadhari kwa pale wanapompata abiria au mteja ambaye wa kutumia mawasiliano. Kwanza wasikuja wakakurupuka tu bwana, chukua kitu hichi, fanya kitu fulani. Kwanza chukue tahadhari. Wakishachukua tahadhari, basi wafanye kile kinachostahili, kwa sababu nimeamini mimi mpaka kufika miaka hii mitano, ina maana maisha mimi yanaendelea na familia pia. Kwa hiyo naamini kabisa kama bodaboda ni kazi, bodaboda ni shughuli kama shughuli nyingine ambayo mtu anaweza akaiendesha na pia maisha akafenyeje yanaenda.
Wito wangu mimi kwa wenzangu, baadhi ya wengine na ambao wanayetumia simu, wito wangu ni kutumia simu vizuri. Simu sio ya kutumia muda kupigia watu bila ya mpangilio au kutumia simu bila ya kupatia kipato. Wito wangu kwamba wafanye kazi kupitia simu za mkononi au kupitia njia nyingine ambao wapate kipato cha kuatibu mahitaji yao.
Mimi ni washauri tu vijana wenzangu kwamba mawasiliano ni sehemu pia ya kazi, kwa sababu ni sehemu ndio njia rahisi ya kurahisisha sisi sehemu ya kazi zetu, kwa sababu nafikiri kwamba si humu kwenye bodaboda tu, bali nafikiri kwamba mawasiliano ni sehemu kubwa yanarahisisha kwenye kazi ya aina yoyote au sehemu ya aina yoyote, kwamba mawasiliano Kwa hiyo ni kitu kizuri, sisi binafsi tunajivunia na tunashukuru. Na pia niwashauri tu kwamba vijana wenzangu kwamba tusiokuwa labda na mawasiliano hususan simu, tujitahidi kupata simu kwa sababu simu sasa hivi zipo mpaka za bei rahisi. Kwa hiyo tujitahidi kupata ili tutengeneze mazingira ya kazi yetu kuwa mazuri.
Mimi napenda kuwaambia bodaboda wenzangu kwamba unapokuwa na kutumia mawasiliano kwa wateja zetu, inapendeza pia vijana wengi watumie mawasiliano pia ili waweze kufanikisha mambo kwa haraka zaidi.
Mimi nawashauri vijana kama wanatumia mawasiliano, kwanza, jambo la kwanza, unapotumia mawasiliano, kuna nadhani kama mitandao yetu unanunua vocha. Kwa hiyo kama unavyonunua vocha, ni vyema tu ukatumia mtandao kujiingizia pia kipato. Kwa maana unaweza ukawajulisha watu bidhaa yako unaoifanya, hayo ni mawasiliano pia kwa upande wa mtandao. Pia unaweza ukajipatia wateja kwa kupitia mtandao, kwa maana ndio kama hivyo tulivyosema mwanzo kwamba katika biashara yetu kama bodaboda unashirikiana na wadau kwamba uko sehemu gani, sehemu fulani, unaenda unamfuata nani. Kwa hiyo kupitia mtandao unaona kwamba unaweza ukajiingizia kipato kwa njia kama hiyo.
Wito wangu kwa Watanzania ambao wanaotumia simu kwa ajili ya mambo mengine sio kuingia kipato, yani wafanye vitu ambavyo ya faida ya kuangizia tu vipato vyao.
Nachozungumza kweli, maanake unakuta vijana wengi wanapokuwa kwenye mawasiliano, hususani kama sasa hivi kuna masuala ya utapeli, watu wanatumia mawasiliano hayo kufanya utapeli na mambo mengine kaza kaza kaza. Sasa vitu kama hivyo, na labda tunachopenda kuwasihi vijana, sio vitu vizuri katika jamii, yani waviache.
Vigezo na masharti lazima vifuatwe katika huduma ya mawasiliano. Mfano, lugha unayotumia katika mawasiliano au matumizi bora ya vyombo vya mawasiliano ni muhimu sana katika kuelimisha ili kuondoa athari katika jamii. Na pia ningependa kushauri haya mamlaka ya mawasiliano iweze kushughulikia matatizo, mfano wala wanaotumia mitandao vibaya. Wawe na mbinu ambayo ya kudhibiti hao watu, kwa sababu mtu anaweza kupewa taarifa ya uongo au ya utapeli katika mawasiliano.
Hao wanaotumia mawasiliano vibaya ndio shida, kwa sababu mawasiliano yamerahisisha, lakini bado kuna changamoto. Mara nyingi huwa wanajaribu lakini wanashindwa. Anaweza akakwambia mtu nina kazi bwana, nina kazi kiasi kitu fulani. Akishajua kwamba wewe unafanya biashara fulani, anakutegea, anakuambia bwana, mimi na kazi hii sehemu fulani, nina shida, labda dakika ya mwisho anakuambia bwana, nimeshapakia sasa, nimekwama gharama kidogo, nitumie hela. Kwa vile unakuwa umfahamu, inakuwa vigumu kutuma hela. Lakini wapo ambao wanajichanganya wanatuma hela. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kufanikiwa kumtumia mtu hela nisiyemjua. Na ninashukuru upande wa jeshi la polisi, wanajitahidi kutoa taarifa kwamba usimtumie mtu hela pasipo kumjua, hakisha jina lake. Kwa hiyo hii inasaidia sana.
Mimi ni mtu mzima, ni mstaafu. Sasa kuna watu wanataka kuvuta ile hela ya kustaafu. Nimepata kweli simu nyingi na baadhi ya hizo simu kuzifanyia utafiti, nilifika mpaka kwenye vyombo vya dola. Hao watu walikuwa hawana nia nzuri. Na kweli ukiamua kama hujakwenda kimsingi kabisa kuwatathmini, unaweza ukapoteza hela na unaweza ukatapeliwa vizuri sana. Na hapo baada ya kuuliza, hata wenzangu wastaafu wengi wamepigia hizo simu. Sio mimi peke yangu, hata baadhi ya wastaafu wapo, na baada ya kufanya utafiti kweli nao wameripoti. Lakini ndio hapo nachosema sasa, hizo namba kwa nini zisifutwe kabisa? Au hawa watu wa mtandao warahisishe mambo. Mtu akiwa na tatizo baada ya kwenda polisi, wafute hizo namba ambazo ni za utapeli.
Na serikali inapigia sana mkazo kwamba vitendo hivyo vikomeshwe. Basi na sisi tunashukuru serikali kwa sababu ipo inafuatilia hivyo vitu na imani vitaisha tu. Mkiwa kama Wizara ya Mawasiliano na au ni kama ni serikali, kwanza ningependa kuwapongeza kwa huduma zenu mnazozitoa katika jamii.
Maana zinasaidia kwa namna moja au nyingine.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba *106#?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa namkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.